Nilimwita Mheshimiwa George Mwenisongole, wakati huo Mheshimiwa Mariam Ditopile, Mheshimiwa Maimuna Mtanda na Mheshimiwa Isaac Francis Mtinga wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi muhimu sana ya mimi kuchangia bajeti hii muhimu kwa Watanzania. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa fedha bilioni 100 alizotoa. Imeonyesha kabisa kwamba rais wetu anajali maisha ya Watanzania. Lakini kipekee napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa mara ya kwanza tangia mimi niwe mbunge nimeshuhudia waziri anawasilisha hotuba yake ya bajeti bila kumleta mke wake humu ndani. Badala yake Mheshimiwa Waziri ametuletea hii vipaumbele vya bajeti. Imeonyesha kabisa huyu waziri yuko serious. Mambo ya kuja kuuza sura hapa yeye hana, yeye yuko serious na kazi. Lakini kingine napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Nimesoma hotuba yake ya bajeti yote. Jamani wabunge, naomba mnisikilize.
Mheshimiwa Mwenisongole, wewe ndiye unayechangia.
Okay, sawa.
Endelea kuchangia, kiti kinakufuatilia.
Asante.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba nimpe taarifa mzungumzaji. Wakina mama wanaoletwa hapa bungeni wanakuja kwa heshima zote, ni walezi wa familia, wanajaliwa na hawa waume na hawa wanawake, ndio maana wanaletwa hapa. Hawaji hapa na wala hawaletwi hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haya ni matusi makubwa sana kwa wanawake. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti arekebishe maneno yake, maneno ya ovyo kabisa haya.
Mheshimiwa, kama Mheshimiwa Lucy Mayenga, ni taarifa au unataka afute maneno yake? Ninazungumza na Mheshimiwa Lucy Mayenga. Kiti kikizungumza unanyamaza.
Mheshimiwa Mwenyekiti arekebishe maneno yake, Hansard ikae sawa. Haiwezekani wanawake wakakuja hapa bungeni kaonekana wanakuja kuuza sura.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, ulitumia taarifa, kwa hiyo na Mheshimiwa Mwenisongole taarifa unapokea?
Mimi naona Mheshimiwa Lucy Mayenga hajanielewa. Mimi nimempongeza January Makamba. Yeye
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu taratibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kufuatia kauli aliyotoa mchangiaji ambayo ni ya maudhi. Wakati anachangia amempongeza waziri wa nishati, lakini ameenda mbele zaidi akadhihaki kwa kusema kwamba mawaziri ambao wanawaleta wenza wao hapa wanawaleta kuja kuuza sura na hawako serious. Sasa kanuni zetu zinakataza lugha za kuuzi. Kwa ningependa mzungumzaji afute kauli hiyo, kauli aliyotoa ambayo inaudhi na inakera.
Mheshimiwa Esther Matiko amesimama kwa kifungu cha kuhusu utaratibu ambayo inamtaka kanuni ya 75 bila shaka inayotaka kufahamu nataka kufahamu ni kanuni gani ambayo imevunjwa, maana ndo msingi wa kifungu hiki. Labda nikusomee. Mbunge anaweza kusimama wakati wote na kusema maneno kuhusu taratibu, ambapo mbunge yeyote wakati wote huo atakuwa anasema atazungumza na kukaa chini, na spika atamtaka mbunge aliyedai taratibu ataje kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Mheshimiwa Esther Matiko, ni kanuni gani imekiukwa? 71J inayosema lugha za kuudhi ni pamoja na hatatoa lugha ya matusi au ishara inayoashiria matusi au kumsema vibaya mbunge au mtu mwingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hatatumia lugha ya kuudhi au inayodhalilisha watu wengine.
yes.
71(1)J.
Mheshimiwa George Mwenisongole, amesimama Mheshimiwa Matiko hapa kukutaka ufute maneno aliyotumia ya kutambulisha, kwa sababu tunao utaratibu bungeni hapa wa kuruhusu wageni mbalimbali kuja, wakiwemo viongozi pamoja na wanaoambatana na viongozi wenzetu. Kwa hiyo kuwaita wanauza sura ni maneno yasiyo. Kwa hiyo futa maneno yako kwanza hapo ili uendelee kuzungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli ya kuuza sura, lakini nabaki na msimamo wangu wa kumpongeza Mheshimiwa Waziri.
Sasa sikiliza Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Mwenisongole, ukifuta ukisema lakini nitakukalisha usiendelee kuzungumza.
Okay, sawa. Nafuta kauli.
Haya, endelea kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili, nampongeza Mheshimiwa Waziri. Nimesoma hotuba yake yote ya bajeti. Katika hotuba hii yake ya bajeti, kwa mara ya kwanza tangia mimi nimekuwa mbunge, 99% ya fedha anazoomba zote zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Mimi sijawahi kiona hichi kitu. Ni 1% tu ya bajeti yote ya Wizara ya Nishati inakwenda kwenye matumizi ya kawaida. Hichi ndicho ambacho sisi na Watanzania tunataka kukiona. Hichi ndio ambacho kilio cha Watanzania, kuona fedha za wananchi nyingi zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Lakini kakaangu Januari, Mheshimiwa Waziri, nina mambo yafuatayo. Mwaka jana serikali isaini mkataba wa REA na wakandarasi mwezi wa 6, mkataba wa miezi 18. Na sisi kama wabunge na wananchi wote tulifurahi tukiamini kwamba vijiji 3448 vilivyobaki kwenye mpango wa REA vinakwenda kumalizika, na kwa mara ya kwanza umeme utafika Tanzania vijiji vyote. Lakini cha kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wakandarasi hao ambao kwa kweli sijui wamepata wapi hiyo jeuri, waliposaini mkataba wa miezi 18 walipewa miezi 6. Hichi kipindi kinaitwa mobilization period, na walilipwa 25% ya gharama yao. Wakaambiwa hivi mobilization period ni kipindi ambacho mkandarasi anatakiwa afikishe vifaa vyote site, ahakikishe vifaa na taratibu zote zimefika site. Na hivyo vifaa ambavyo mkandarasi wa REA anavihitaji ni nguzo, transformer, luku na nyaya, ambavyo vyote vinazalishwa hapa nchini. Lakini kwa mshangao, hawa wakandarasi mwaka huu mwezi wa 3 wanatuambia vifaa vimepanda, kwamba umeme wa REA hauwezi kuendelea kwa sababu ya gharama za vifaa vimepanda. Lakini cha kushangaza kwamba hata waziri naye anakubaliana na sababu hizi ambazo hazina mashiko. Walikuwa wapi katika kipindi cha mobilization fund, mobilization period kupeleka vifaa? Kwa nini wasiseme kipindi hiko? Miezi 6 wao kupeleka vifaa site imefika. Leo hawezi kuja akatuambia umeme wa leo umeshindwa kufika kwa sababu vifaa vimepanda. Hivyo vifaa vimepanda mwaka huu. Kwa hiyo ni kwamba maamuzi ya waziri kukubaliana na hizi hoja za wakandarasi sio sawa. Serikali yetu ya CCM imeahidi umeme utafika vijijini kufika Disemba. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako hujatuambia sasa umeme huu wa REA utaisha lini, na hao wakandarasi wanadai kiasi gani sasa za kupanda. Lakini katika majadiliano na wakandarasi kuna kitu kinaitwa variation ambayo mnaweza mkakaa na wakandarasi mkajadiliana variation ambayo imepanda. Lakini hata ukiangalia bidhaa zote za hao wakandarasi wanazohitaji zinazalishwa hapa nchini. Sasa transformer zipi, nyaya zipi, luku zipi au nguzo zipi zimepanda kiasi kwamba cha kusababisha huyu mradi huu wa REA usiendelee? Kwa kweli ni jambo ambalo inabidi tuwe makini sana na wakandarasi, otherwise watatuletea historia ya mtu na ngamia. Ngamia alikwenda kwa mtu mmoja akamwomba aingize mguu, yule mtu akamkubalia. Baadaye akasema naomba niingize na kichwa, yule mtu akamkubalia. Mwisho wake ngamia akaingia nyumba nzima akatoa. Tukiendelea kuwakubalia wakandarasi kwa kila hoja wanaokuja nayo, hatutaweza kufanikisha kufikisha umeme vijijini. Huu ni udhaifu ambao unataka kuonekana. Lakini kingine cha mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi tunaotoka maeneo ya mpakani tuna advantage ya kufaidika na bidhaa zinazouzwa bei ya chini upande wa pili wa mpaka. Kwa mfano, sukari imepanda Tanzania, lakini ukienda Zambia iko chini. Mafuta ya kula yamepanda huku, ukienda Zambia yako chini na vitu vya namna hiyo. Lakini cha kushangaza sasa, gharama hizi za mafuta ambazo zimepanda, mkuu wangu wa mkoa yeye ameunda task force kupambana na wananchi wanaokwenda Zambia kuchukua vitu kwa bei nafuu, anasema hao ni walanguzi. Sasa mimi nitegemea angeunda task force kupambana na wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanapandisha vitu ambavyo havihusiani hata na bei ya mafuta. Mimi niombe serikali itoe kauli kwa wakuu wa mikoa wote ambao maeneo yao yanapakana na nchi za jirani. Wananchi wana advantage ya kuishi maeneo ya mpakani, waruhusiwe kwenda kufuata bidhaa nje kwa bei nafuu. Hawa sio walanguzi. Mtu akienda akichukua kilo 10, kwa sababu anachukua kilo 10 au 20, kwa sababu hataki kwenda kila siku kununua sukari, kwa anachukua nyingi ili ahifadhi na anamchukulia na jirani yake. Lakini sasa tukisema kila mtu anayekwenda kupata vitu vya bei nafuu ni walanguzi, hii itakuwa hatuwatendei sawa wananchi wanaoishi mipakani. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie, kwa sababu nishati ya mafuta imepanda na imesababisha vitu vingi kupanda. Kwa hiyo niombe hili ni swala ambalo jingine ambalo sisi wananchi tunaoishi maeneo ya mpakani tunahitaji kuwa na hiyo advantage. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi nitaunga mkono hoja pale nitakapopata maelezo ya kutosha kwa nini tunawapa kichwa hawa wakandarasi na sababu zao ambazo hazina msingi za kutuambia kwamba vifaa vya REA vimepanda wakati havijapanda na wala vyote vinapatikana hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru.